Ya Kamulu area. Area ni Kamulu. Huku ndio kuna ma 50 by 100. Kama wewe unasikianga 50 by 100, huku ndio kuna ma 50 by 100. Kamulu kwenyewe. Nimeamua leo nitembee tembee Kamulu, nikuonyeshe hii area inakuanga aje. Usikuwe tu unashangaa, ai, huku Kamulu kuna kuanga aje? Huku ndio Kamulu. Hiyo njia nimetoka ni hapo penye nimetoka ni Kangundo Road. Kumbuka Kamulu inakuanga along Kangundo Road. Kamulu kwa along Kangundo Road. So huku ndio Kamulu. Kama unasikianga Kamulu, this is the place. Huku ndio watu wanakuja kununua mashamba. Juu siku hizi sasa mashamba Nairobi ni ngumu kupata shamba legit. Na huku okay, huku Kamulu kunahesabiwanga kaa Nairobi, lakini huku ni Machakos County I think, honestly. Watu wanahesabu tu kaa Nairobi, but it's like outside Nairobi kidogo. So unaona hii area? Wacha tuende hivi. So barabara nimeona huku Kamulu mingi hazijawekwa lami, lakini ni zile rough road mzuri, sio zile rough road zenye zinakuwa zinakwamisha gari, una get. So unaona huku, ona huku ukitembea kila place unaona tu 40 by 80, 50 by 100 plots for sale. Because hii ndio area sasa watu wananunua mashamba, mtu wangu, unaona? Huku ndio watu wananunua mashamba. If you didn't know, now you know. Huku ndio watu wananunua mashamba wanajenga. Na huku pia kuna rentals moja moja. Actually rentals nimeziona mingi, which is funny. I thought huku watu wananunua mashamba wakijenga, lakini apparently pia watu wananunua mashamba wakitengeneza nyumba za rentals. So nimesema wacha nikuje hivi side ya ndani uone. Uone kidogo venye kuko. Usishindwe tu, ai, huku kuko aje? Kuko hivi mtu wangu. Kamulu. So ukiangalia hapa mbele, hapa mbele hadi kuna place ya swimming. Acha venye mnadhani ati huku kumekauka. Huku kuna hadi place za swimming. Hapa mbele kuna inaitwa aje hii? El Enkin Grill, eat and drink and play. Okay. But haikai ni kama kuna watu hapo ndani sahi. So kumetulia huku naye. One thing nasikia hata mimi mwenyewe nikitembea, this place is cool, calm, there is no noise. Kama unapenda place kumetulia, kama mi upenda place kumetulia. Maybe nikinunua gari nihamie huku. Huku ukiwa na gari yako I think utakuwa sawa. Ukitegemea matatu ndio noma. Kama jana venye matatu zilikuwa zimegoma. Eish. Huku ilikuwa noma. Kutoka huku kwenda Tao alikuwa anaitisha thao na 1500 watu wa nduthi. So huku ni Kamulu mtu wangu. Unaona plots for sale ni mingi. Plots for sale ni mingi sana sana sana. Ona hoteli hazina watu. Yani huku ni place haina story mingi, unaona? Bottom line, hii ni place hakuna story mingi huku. So unaona hizi ni rentals. Unaona? Hizi ni rentals. Huku ni rentals. Hapa mbele naona Fanaka. Huh? Sijui maji, nasikia kiu. Acha nikirudi ndo nibaishe maji. He, huku kumetulia mtu wangu. Huku kumetulia kabisa. Hata maduka ni chache, unaona? Hata huku penye naenda nitarudi mguu, hakuna nduthi huku. So I think this place would be perfect kama uko na kagari, unaona? Ndio unaona hata nikiwaambia nunueni hata kale kadudu, kale ka 650 cc Kenya kakunywi mafuta. Juu unaweza hamia place kaa hii, unaona? Huku hakuna kelele, hakuna nyef nyef, hakuna huku hata maandamano ikihappen, hakuna mtu anaandamana. Juu unaona kila mtu ako kivyake tu. So unaona kaa hii nyumba mrefu hapa, unaiona vizuri. This is a rental. This is a rental house. Na I think ziko mpaka na parking. Because huku sasa watu si wengi. So kuna hadi parking. Yeah, I'm sure kuna hadi parking. So unaona venye kuko? Kuna hadi parking. Yeah, for sure. So hizi area, hizi ma area unaona rental ndio zile. Huko chini kuna kasupa hapo. So ni places bado zinajengwa. Kuna place ya maji hapa, sijui kama wako na maji baridi. Let me ask kama wako na maji baridi. Sijui kama wako na maji baridi bana. Hello.